Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapo, huo moto unatumika kwa kutengenezea kiatu, yani kiatu kinarekebishwa baada ya kukatika. Uswahilini kwetu huku viatu havitupwi ovyo ovyo, so kama unaenda kwenye dampo unakuta viatu. Uswahilini hicho kitu hakuna. Kiatu kama hicho hapo unachokiona kinachomwa, kinarudi kwenye hali yake ya mwanzo baada ya kunyefoka au kukatika. Naona ngoma imezimwa hiyo, inaguswaguswa, inakandwa kandwa kidogo. Na kama unavyoona kirungu au kipete kile kimedondoka, hicho kidudu cheusi hapo kinarudishwa sehemu ambayo kinashikilia hiyo kanda hapo. Hizi ni kandambili au malapa, na kama unavyoona hapo ndo kinawekwa sawa, kirungu kimerudishwa, kinapigwa tena moto. Baada ya kupigwa tena moto kitawekwa tena sawa kama unavyoona hapo. Ngoma hiyo, huku ndo uswahilini kwetu bwana, raha ya uswahilini kwetu, mambo ni hayo. Kiatu hakitupwi ovyo ovyo. Kwa hiyo hapo kimemaliza, kwanza kinawekwa sawa kwa kutumia chupa la energy. Umeona ngoma hiyo? Chini huku naambiwa mpaka kashata zimelika, lakini bado kiatu kinalipa. Yani hapo bado hakijaonekana kama, yani hapo kiwe nyang'anyang'a. Huo ndo uswahilini, kiwe nyang'anyang'a ndio kinawekwa sawa hapo chuma. Baada ya kuwekwa sawa hapo, mnyama anamweka chuma chini, ngoma imemaliza hapo. Ndo kinavaliwa, safari inaanza. Matajiri mkae kwa kutulia, swalini kwetu raha.